Utaendelea kuwa mtu wa maana sana kwa sababu umechagua Clouds Habari siku ya leo. Karibu katika habari za biashara ambapo zinapatikana ndani ya Uchumi Zone. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amepiga marufuku uongozi wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi za jirani cha Ubungo kutoza watu tozo zisizo na msingi. Na wafanyabiashara na wakulima wa matunda katika jimbo la Cibitoke huko mjini Bujumbura wamelalamika kuhusu kupigwa marufuku mauzo nje ya vyakula kwenda Rwanda. Azizi Kindamba ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizi zinazosomwa kwako na Golgano Makalobo.
Kwa muda mrefu kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam kimekuwa miongoni mwa vyanzo vikubwa vya mapato vya jiji hilo, hali inayosababisha serikali kutilia mkazo uboreshaji wa huduma mbalimbali katika kituo hicho. Miongoni mwa mambo ya msingi ambayo serikali ya awamu ya tano imeazimia kuyatekeleza katika kituo hicho ni ujenzi wa kituo kipya cha kisasa kinachotarajiwa kujengwa katika eneo la Mbezi.
Tunalo eneo kule Mbezi ambalo sasa wako kwenye mchakato kuhakikisha tunakuwa na stendi yetu ya kimataifa.
Akizungumza na wafanyakazi wa kituo hicho katika ziara ya kushtukiza, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam akatumia fursa hiyo kupiga marufuku utozwaji holela wa faini kwa magari yanayoegeshwa vibaya.
Kama sio sehemu ya parking, hujaweka alama, unanipigaje faini? Kwa hiyo wajanja wajanja walikuwa wanatumia fursa hiyo, ukipaki hapa na kupiga faini, ukipaki hapa na kupiga faini, ukipaki hapa na kupiga mnyororo, kuanzia leo ni marufuku mpaka alama zitakapofanya nini?
Maamuzi ya mkuu huyo wa mkoa yanaonekana kupokelewa vizuri na wafanyakazi hao. Baadaye Clouds TV ikawapa fursa baadhi ya wafanyakazi kuelezea ziara hiyo ya mkuu wa mkoa.
Alivyoongea nimefurahishwa navyo kwa sababu mna faida kwa wanachama wote, wananchi wote, hamna kibaya alichokiongea.
Miongoni mwa maamuzi ya Makonda katika ziara hiyo ni kutoa siku 7 kwa halmashauri ya jiji kuhakikisha inaweka taa ndani ya kituo hicho. Na wafanyabiashara na wakulima wa matunda na mazao ya mboga nchini Burundi katika jimbo la Cibitoke mjini Bujumbura wamelalamikia kuhusu kupigwa marufuku mauzo ya nje ya vyakula kwenda Rwanda. Hatua zilizochukuliwa na serikali ya Burundi wiki iliyopita zimeathiri wafanyabiashara na wakulima matunda na mazao ya mboga ikiwa ni pamoja na nyanya na vitunguu. Mkulima mmoja kutoka Burundi ambaye anapanda na kuuza nyanya, vitunguu na mboga amesema mazao yake yanaozea shambani kwa sababu hawaruhusiwi kuuza chakula nchini Rwanda. Gunia moja la biringanya ambalo lilikuwa linanunuliwa kwa faranka 12,000 ya Burundi, ambayo sawa na dola 7.3 ya Marekani, hivi sasa linanunuliwa kwa faranka 2,000 ya Burundi.
Kuna jambo la msingi sana la kujifunza wakati tunasukuma maendeleo yetu mbele kwa pamoja. Tukiona mtu anafanya kazi kwa bidii, tunatakiwa tumtie moyo, halafu tuungane naye tusukume gurudumu hili, kwa sababu nchi ni yetu na keki ya taifa tutakula wote. Huo ndio mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone, na punde mimi nampisha hapa Jacob Mboya ili aweze kushika mkono, halafu atakutembeza viwanjani na atakamilisha habari usiku huu wa leo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.